There is perfection.
Katika uwepo wa Mungu uko utimilifu.
Praise the living God. When you walk out of the presence of God,
Unapotenda nje ya uwepo wa Mungu,
you will not be perfected.
hauwezi kuwa mkamilifu,
Because we are perfected through His presence.
kwa sababu tunakamilishwa na uwepo wa Mungu.
So we need to work in His presence
Hivyo tunahitaji kufanya kazi ndani ya uwepo wake
for us to be perfected.
ili tuweze kuwa kamilifu.
Am I talking to somebody? Amen. Perfection is very important.
Ukamilifu ni muhimu sana,
But only is found in His presence,
lakini unapatikana pekee kwenye uwepo wa Mungu,
not out of His presence.
lakini si nje ya uwepo wake.
In His presence,
Katika uwepo wake
God has already provided everything that we need.
Mungu ameshaweka vitu vyote tunavyovihitaji.
God has already provided every supported things that you need in your life.
Mungu amekwisha kuweka vitu vyote ndani ya uwepo wake ambavyo tunavihitaji.
You will get it only in His presence.
Tunavipata kwenye uwepo wake tu.
Let's read in the book of 2 Corinthians, I think 2 Corinthians
Tusome kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili,
chapter 3, verse number 5.
Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 5.
The Bible says, "Not that we are sufficient of ourselves to think anything that is of ourselves, but our sufficiency is of God."
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote. Sorry.
So
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
our sufficiency is of God.
Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
When we walk in His presence,
Tunapokuwa katika uwepo wake
we shall be perfected.
tunakamilishwa,
But when we are out of His presence,
lakini tunapokuwa nje ya uwepo wake
God does not provide anything.
Mungu hawezi kutupa chochote.
We all know that God is a provider.
Tunajua kwamba Mungu ndiye anayetupa.
He only provided when we are in His presence.
Mungu anatupa vitu tunapokuwa kwenye uwepo wake.
When we are walking together with Him,
Tunapotembea na yeye,
He does everything that we need.
anafanya vitu vyote tunavyovihitaji.
Can provide good thing for your life.
Anaweza akaachilia vitu vizuri kwenye maisha yako,
Because God has already the plan
kwa sababu Mungu tayari ana mpango kwa ajili ya maisha yetu
for our life before even when we are born.
kabla hata hatujazaliwa.
He planned for our life.
Tayari alishaweka mipango kwa ajili yetu ili tuweze kuishi maisha mazuri.
He wanted us to live a good life. God wanted us to live a good life.
Mungu anapenda sisi tuishi maisha mazuri.
Not you that you want to live a good life. It is not you. It is God who wanted you to live a good life.
Sio wewe unahitaji kuishi maisha mazuri, ila ni Mungu ndiye anayetaka wewe kuishi maisha mazuri.
I want to talk to somebody. And God knows exactly what and which is a good life.
Na Mungu anajua ni nini haswa maisha mazuri.
When you talk about God, a good life,
Tunapozungumza kwa habari ya maisha mazuri,
God exactly knows the good life.
Mungu anajua haswa maisha mazuri.
He knows what is a good life.
Anajua ni nini maisha mazuri.
I want to talk to somebody.
Naongea na mtu.
You as a creature,
Wewe kama kiumbe
you know nothing about a good life.
haujui kwa habari ya maisha mazuri.
Don't think that you know a good things.
Usifikiri kwamba unayajua mambo mazuri.
You may just desire about the good things.
Unaweza ukahitaji mambo mazuri.
You may just desire about the good thing.
Unaweza ukatarajia mambo mazuri.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
But you don't know the good thing.
Lakini haujui mambo mazuri.
You don't know the good and evil.
Haujui chema na kibaya.
Because there are good and evil.
Kwa sababu kuna vyema na vibaya.
You may just desire a thing as a good thing, but it's not a good thing exactly.
Unaweza ukahitaji kitu kizuri, lakini kikawa kwa Mungu sio kizuri.
But before God, He doesn't see it as a good thing.
Lakini mbele za Mungu hakioni kama ni kitu kizuri,
Because He knows a good thing.
kwa sababu yeye Mungu anakijua kitu kizuri
And He provided.
na anatupa.
Am I talking to somebody? God always provides for a good thing in your life.
Mara zote Mungu anatupa vitu vizuri kwenye maisha yetu.
He knows exactly your destiny.
Anajua hatima yetu.
Amen.
Amen.
He knows where do we came from?
Anajua ni nini tunachokihitaji.
And where are we now? Where we are now?
Na anajua wapi tulipo na ni wapi tunakoenda.
And where are we going? He knows.
Anajua.
He knows your life.
Anajua maisha yako.
And that's why He provides a good thing for your life.
Na ndio maana anaachilia mambo mazuri kwenye maisha yako.
He gives you a supportive instrumental for you to reach the destiny.
Anakupa vitu muhimu vinavyokusaidia kwenye maisha yako.
He chooses a good people to come and support your life
Mungu anawachagua watu wema kuja kwenye maisha yako
because He knows exactly your destiny.
kwa sababu anaijua hatima yako.
He wants us to be and walk in His presence.
Anataka tu sisi tuwepo kwenye uwepo wake.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And that's why God does not fail at all. God always will never fail His purpose.
Ndio maana Mungu hajawahi kushindwa wakati wowote,
Because He created you for His purpose.
kwa sababu Mungu alikuumba kwa makusudi, kwa ajili ya makusudi yake, sio kwa makusudi yako wewe, ni kwa makusudi yake yeye.
For His purpose. Not your purpose. For His purpose. Amen. And He prepared everything for you to reach the goal,
Na alikwisha kuandaa vitu ili wewe uweze kumfikia.
so that you should walk in His purpose
Hivyo unatakiwa kutembea kwenye mapenzi yake ili uweze kuifikia hatima,
and reach the destiny. Because there is a destiny.
kwa sababu ipo hatima,
There is a reason why God created you.
ipo sababu ya Mungu kukuumba,
There is a reason why God created you.
ipo sababu za kwa nini Mungu alikuumba.
Amen. He created you for a purpose.
Alikuumba kwa makusudi.
You are not just walking as a man on the earth and unreasonably.
Hakukuumba utembee kama mtu asiyekuwa na maana.
That's why you are very valuable in His eyes.
Na ndio maana wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana.
God sees you as a valuable one.
Mungu anakuona wewe kama mtu wa thamani.
Am I talking to somebody? Amen. You are not just living in vain.
Hauishi bure.
God has a purpose.
Mungu ana mpango na wewe.
And you have to agree, walk in His purpose.
Na unatakiwa kukubaliana kutembea kwenye mpango wa Mungu.
You have to consult your mind to walk in His purpose.
Unatakiwa uelekeze ufahamu wako kutembea kwenye mpango wa Mungu.
And also you have to agree with your whole heart
Na unatakiwa kukubali kwa moyo wako wote
to do and work in His purpose.
kufanya kwenye mapenzi ya Mungu.
In His purpose,
Katika mapenzi yake
there is a fulfillment.
uko utimilifu.
Everything that you need, God has already set it in your life.
Kila unachohitaji Mungu amekwisha kiweka kwenye maisha yako.
And it is just only waited for the time to come.
Ni muda tu unasubiri ufike.
When the time is ready, everything will come to pass.
Muda utakapofika, kila kitu kitatimia kwako.
When the time is ready,
Muda utakapofika,
everything will come to pass.
kila kitu kitakuja kwako
And everything will be brought up.
na kila kitu kitaletwa.
Everything will come up
Kila kitu kitakuja.
at the time.
Ni muda.
Am I talking to somebody?
Amen.
Listen to this.
Sikiliza.
You seem to be like you are poor.
Unajiona kama wewe ni maskini.
But God does not see you in that way.
Lakini Mungu hakuoni hivyo.
He sees you in a different way.
Anakuona katika njia tofauti.
He created you in a different way.
Alikuumba kwa njia tofauti.
And He's taking you to the destiny.
Na anakuchukua kwenye hatima.
He's taking you to the place where you were supposed to be.
Atakuweka mahali unapotakiwa kuwa.
It's just a step.
Ni swala la hatua.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
In God's eyes, you are not a poor.
Machoni pa Mungu wewe sio maskini.
You are rich.
Wewe ni tajiri.
Am I talking to somebody? Don't underestimate your life.
Usiyashushe maisha yako.
See as God sees you.
Ona maisha yako kama ambavyo Mungu anayaona kwako.
And work as God purposes you.
Na ufanye kulingana na kusudi la Mungu kwako.
Do it according to His will.
Fanya kulingana na mapenzi yake.
Because God has already set the plan in your life.
Kwa sababu Mungu tayari ana mpango kwa habari ya maisha yako.
He knows how are you going to reach to the destiny.
Anajua ni jinsi gani utakapoweza kuifikia hatima yako.
And He knows exactly which is the way,
Na anajua ni njia ipi sahihi,
the accessible way that you are going to use for you to reach the destiny.
njia atakayo kuitumia ili wewe uweze kuifikia hatima yako.
God is not a blind one.
Mungu sio kipofu.
He has eyes and He sees.
Mungu anayo macho na Mungu anaona.
And His eyes can see generation to generation.
Na macho yake anaona kizazi baada ya kizazi.
Praise the living God. Your eyes
Macho yako
has a boundaries, limitations.
yana mipaka, yana vizuizi.
But God's eyes can see beyond.
Lakini macho ya Mungu yanaweza kuona mbali.
He sees beyond.
Mungu anaona mbali sana.
God sees beyond.
Mungu anaona mbali sana.
He looks for your future.
Anaitazama hatima yako
And He knows how are you going to reach the future.
na anajua jinsi gani utakapoenda kuifikia.
And He instructs you to follow the way that which is set by Himself for you to reach the destiny.
Na Mungu anakuongoza kwenye maelekezo yatakayokufikisha kwenye hatima yako.
Praise the living God. Listen to this.
Sikiliza.
Hallelujah. God knows exactly how to prosper your life.
Mungu anajua jinsi gani ya kuyafanikisha maisha yako.
Before you prosper,
Kabla hujafanikiwa, kuna vitu viwili.
there are two things. Two things.
Vitu viwili.
Inheritance and growth.
Urithi na ukuaji.
Inheritance and growth.
Urithi na ukuaji.
These two things go hand in hand.
Vitu hivi viwili vinaenda pamoja.
When you become to inherit,
Utakapofikia kurithi,
you will never inherit until you are grown enough.
hautaweza kurithi hadi utakapokuwa.
God is waiting for you to become a grown-up.
Mungu anakusubiri hadi wewe uwe mtu anayestahili kurithi.
Before you inherit,
Kabla ya wewe kurithi,
you need to grow up.
unahitaji kukua kwanza.
You need to become a mature one.
Unatakiwa ukue.
Listen to this.
Sikiliza.
Prosperity in God's way goes together with growth.
Mafanikio yanaenda pamoja na ukuaji.
You can never leave one behind.
Hauwezi kuliacha moja nyuma.
You can never prosper while you are not grown up.
Hauwezi kufanikiwa ikiwa haukui.
You can never prosper while you are not yet grown up.
Hauwezi kufanikiwa kama bado haujakua.
Because when you are not grown up enough,
Kwa sababu kama haujakua vya kutosha, Bado wewe ni mdogo,
you are still a young. Your mind is still young.
ufahamu wako bado ni mchanga,
You can't walk properly together with God.
hauwezi kutembea vizuri na Mungu.
Because God wants someone who is mature,
Maana Mungu anahitaji mtu aliyekuwa, mtu anayemjua Mungu ndiye ambaye Mungu anatembea naye,
someone who really knows God, who is God, who can walk together with God, someone who hears the voice of God, someone who has the word of God in his heart.
ambaye anaweza kutembea pamoja na Mungu, ambaye anaweza kuisikia sauti ya Mungu, ambaye ana neno la Mungu ndani ya moyo wake.
God wants such a person God, for you to prosper.
Mungu anataka watu kama hao ili uweze kufanikiwa.
Prosperity is not a difficult thing as we think.
Mafanikio si kitu kigumu kama tunavyofikiri,
But growth, it may be an issue.
lakini ukuaji unaweza ikawa ni changamoto.
Sometimes you may desire to become a rich.
Wakati mwingine unaweza ukatamani kuwa tajiri, ni vyema,
It is good. But before you desire to become a rich,
lakini kabla hujataka kuwa tajiri,
God wanted you to become a rich before even you were born.
Mungu alishataka tayari kabla uwe tayari, hata kabla hujazaliwa.
And God does not want you to struggle for you to become a rich.
Na Mungu hataki kwamba wewe ujipiganie ili uwe tajiri.
And God does not want you to fight your own way for you to become a rich.
Mungu hataki wewe upigane kwa njia zako mwenyewe ili uwe tajiri.
He wants you to follow his instruction.
Mungu anataka ufuate maelekezo yake.
And his instruction will get you to the destiny.
Maelekezo yake yatakupeleka kwenye hatima.
Will get you into the destiny.
Utaifikia hatima yako.
He knows how and which way to use for you to become a rich.
Anajua jinsi gani na njia gani itakayokufanikisha.
Not just because you think to become a rich.
Si kwa sababu unafikiri kuwa tajiri,
Not just because of your idea.
sio kwa sababu ya wazo lako,
Not just because of your education.
sio kwa sababu ya elimu yako.
That God is going to use your education for you to become a rich. God has his own purpose.
Mungu hatumii tu elimu yako kutajirisha, ila Mungu ana mpango wake.
He knows how will you become a rich.
Mungu anajua jinsi gani utakavyokuwa tajiri.
But the only thing
Lakini jambo la pekee ni wewe kwanza ukue.
is for you to be grown up. Let's read it in the book of Galatians chapter number 4.
Tusome kwenye kitabu cha Galatia sura ya 4.
The Bible says, now I say that the heir, as long as he is a child, differs nothing from a servant, though he be the Lord of all.
Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Verse number 2. But he is under tutors and governors until the time appointed of the Father.
Mstari wa pili. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Hallelujah.
Amen.
Although you look now like a poor,
Japokuwa unaonekana maskini,
but you are not a poor.
lakini wewe sio maskini.
There is a appointed time
Upo wakati
which is set by Father himself.
ambao umewekwa na Baba mwenyewe,
You are still waiting that time.
ambao unausubiria huo wakati.
And when the time is fully reached,
Huo muda utakapowadia, mambo yatabadilika.
things will change. But the only thing God is waiting for you
Amen.
Lakini jambo ambalo Mungu analisubiri kwako
to be grown up now.
ni wewe uweze kukua vya kutosha.
Then you become a successor,
Amen.
Hapo ndipo utakapokuwa mrithi,
inheritor. You will inherit.
utarithi,
You'll be able to inherit things.
utaweza kurithi vya Mungu.
But if you are not grown up, you desire to become a rich now.
Lakini kama bado hujakuwa na unataka kuwa tajiri sasa,
Hallelujah.
Amen.
God is not able to support you now to become a rich while you are not grown up enough.
Mungu hawezi kukusaidia wewe uwe tajiri kama bado hujakuwa.
Do you know to become a rich and while you are not grown up, it becomes very dangerous.
Kuwa tajiri ungali mchanga ni hatari sana,
It will destroy your character.
inakuharibia sifa zako.
Being a rich is a good thing,
Kuwa tajiri ni kitu kizuri
and it is a very good message.
na ni ujumbe mzuri sana.
All of us want to become a rich.
Wote tunatamani kuwa tajiri,
But the first thing that God wants,
lakini jambo pekee analotaka Mungu,
God wants you to become mature.
Mungu anataka tukue kwanza,
He wants us to mature.
anataka tukue
And then we will be able to inherit things.
ndipo aweze kuturithisha vitu vyake.
Are we all together?
Tuko pamoja?
Are we all ready?
Tuko tayari?
Are we ready for that?
Tuko tayari kwa hayo?
Amen.
Are we ready for that?
Tuko tayari kwa hayo?
Amen.
You look like a poor.
Unaweza kuonekana kama maskini, lakini nisikilize.
But listen to this. God has ability to change your situation.
Mungu ana uwezo wa kubadili hali yako.
God has ability to change your life now.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
God has ability to give you money now.
Mungu anaweza kukupa pesa hata sasa,
But he's waiting for you to change.
lakini anakusubiri kwanza wewe ubadilike.
Amen.
I want to talk to somebody. Do you know why the devil always is able to give his people money?
Unajua kwa sababu gani shetani anaweza kuwapa watu wake pesa?
Amen. Devil does not even deal about your life. He doesn't deal about your life.
Mungu ashughuliki na maisha yako,
Doesn't think about your character.
wala ashughuliki na sifa zako.
Devil always wanted to give you money. Hallelujah.
Mungu, shetani yeye tu atataka kukupa pesa, haangalii sana sifa zako.
Even if, amen, even if he doesn't care, even if whether you are not grown up.
Shetani haangalii kama umekuwa haujakuwa, yeye anakupa pesa.
The reason why the devil provides money,
Sababu za shetani kutoa pesa kwa watu wake,
he wants to use that money to destroy your life.
anataka kutumia hiyo pesa kuharibu maisha yako.
When God sees
Mungu anapoona
that money will change your life,
kwamba hiyo pesa itakubadilisha,
God will pause that money until when you are grown up.
Mungu atazizuia hizo pesa hadi utakapokuwa.
I might talk to somebody. The devil wants to use money to destroy your career, your life.
Shetani hutaka kutumia pesa kuharibu maisha yako na kazi zako,
But God wants you to become a grown up.
lakini Mungu anataka kwanza wewe ukue.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God will provide for you money, will support you financially.
Mungu atakupa fedha na kukuwezesha kiuchumi.
At the time when God sees you that you are grown up enough
Pale ambapo Mungu atakuona umekwisha kukua vya kutosha
and you are able to control that money.
na kwamba unaweza kuzitunza au kuzielekeza hizo fedha,
Mm.
You have a full control to your money.
na kuona kwamba una uwezo wa kuzitumia hizo pesa,
Because if you don't have control,
kwa sababu kama huwezi kuzitumia
the money will control your life.
pesa zitakutumikisha.
Amen.
That's why God does not want to give you money the time when you are not grown up.
Na ndio maana Mungu hawezi kukupa pesa kabla hujakuwa.
And some of us will start complaining.
Na baadhi yetu tunalalamika
I'm praying, asking God to give me money, but He doesn't give me money.
kwamba naomba Kwamba Mungu anipe pesa, lakini hanipi.
He has a plan to give you money.
Mungu tayari ana mpango wa kukupa pesa,
But he's waiting for you to grow up.
lakini anakusubiria wewe ukue,
Amen. He's waiting for you to change.
anakusubiria ubadilike.
When you are completely changed, the money will come.
Unapobadilika, fedha zitakuja, kila kitu kitakuja, kila kitu kitakuja, kwa sababu ni hivyo ni kwa ajili yetu.
Everything will come. Everything will come. Because it is for us.
Amen.
But he's waiting for us to change.
Lakini anatusubiri tubadilike.
Amina.
I might talk to someone. I might talk to someone.
Amen. Amen.
Are you ready for that?
Tuko tayari?
Are you ready for that?
Tuko tayari?
Are you ready for that?
Tuko tayari?
In us, in your life, God has set already the plan in your life. And He uses that plan.
Mungu tayari ana mpango na kwenye maisha yetu,
And that plan is found in His presence,
na mpango huo wa Mungu unapatikana kwenye uwepo wake ndani ya kanisa lake.
in His church. In the church of God, we are the members of the body of Christ.
Kwenye kanisa sisi ni washirika wa mwili wa Kristo.
Hallelujah. As a body of Christ, we are working together,
Kama mwili wa Kristo tunatembea pamoja
helping each other, supporting each other,
na kusaidiana, kuwezeshana,
praying for one another as a body of Christ, until when the body is grown up.
kuombeana kama mwili wa Kristo hadi pale ambapo mwili utakuwa.
And this body grows through love.
Na huu mwili unakuwa kupitia upendo.
Amina.
And when God sees the love of God
Na Mungu atakapoona upendo wake ndani ya kanisa,
in the church, He sees the perfection.
anauona utimilifu,
Because the perfection stays in love.
kwa sababu ukamilifu hukaa katika pendo.
If you don't love, you are not perfect.
Kama hauna pendo, hauko kwenye ukamilifu.
If we don't love each other, we are not perfect.
Kama hatupendani, ukamilifu haupo.
God is waiting to see a full love in the body of Christ.
Mungu anasubiri kuona upendo timilifu kwenye mwili wa Kristo.
Am I talking to someone?
Amen.
Am I talking to someone?
Amen.
Yes. We read it in the book of Ephesians chapter number 2, I think verse number 20.
Tunasoma hilo kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2.
Remember, when you are complaining about money, remember, God is waiting for you to become mature one.
Kumbuka, unapolalamika kwa habari ya fedha, Mungu anakusubiria kwanza ukue.
Hallelujah. Ask your neighbor, are you matured?
Muulize rafiki yako, jirani yako, je, umekuwa?
Are you grown enough to receive His wealth?
Je, umekuwa vya kutosha kuweza kupokea?
Are you grown enough to receive His